Karibu. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Shinyanga kwa kushirikiana na Ofisi ya Madini Kanda ya Shinyanga limeanza kutekeleza agizo la serikali la kutoa elimu ya kujikinga na majanga ya moto na ajali katika maeneo ya migodi.
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kazi yao ni kuzima moto tu. Ndio maana nikawaambia kazi yetu ni pamoja na kufanya maokozi. Wanachodai kwamba tulichelewa, takiwa tuje mapema zaidi ili waweze kulifanyia kazi mara mbili ambavyo walikuwa wanafanya. Na kwa kuangalia matukio yamepungua sana, especially kwenye migodi ya wilaya ya Kahama yamepungua kwa kiasi kikubwa sana.
Na swala jingine, tunaelekea katika msimu wa mvua. Katika msimu wa mvua tunapata majanga mbalimbali, kuna maporomoko, kunaweza kutokea mafuriko, unaona? Inatusaidia sana hii elimu.
Tunayo maeneo mengi ya uzalishaji ambayo pia ni hatarishi kiafya, lakini inasikitisha kwamba hii elimu ndio tunaipata humu, lakini katika maeneo yetu kule na wananchi walio wengi hawana hii elimu.
Wakazi wa Sinza A wanaoishi na kufanya shughuli zao karibu na uwanja wa Tipi ambao kwa sasa umepewa jina la Mlima wa Tipi kutokana na uwepo wa kifusi, wamemtaka mkandarasi aliyekuwa anaweka kifusi katika eneo hilo kuondoa kifusi hicho ili eneo liendelee kutumika kwa shughuli za kijamii.
Sisi tunapiga kelele kila kukicha kuhusu masuala ya kifusi kitolewe, ujue hiki hapa. Sema ninashangaa kutoka tumeambiwa hivi bwana, ujenzi ukiisha tu kifusi kinatolewa. Na hapa ujue hiki hapa kiwanja hiki hapa, kwanza si wenyewe tunafanya mazoezi, tunatoa homa ndogo ndogo, tuna wadogo zetu wajomba zetu hapa wanafanya mazoezi kila siku. Si wenyewe tukikaa hapa na nini tunaangaliaga mazoezi, kuna mechi. Rais wenyewe anayeongoza kapata kula kwa uwanja huu.
Kwanza kabisa nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu kuna mambo ambayo tunayaona kwamba yanafanyika kwamba ni maendeleo ya nchi. Jambo linalofanyika ni maendeleo ya nchi, sio kwamba kwa mtu mmoja mmoja. Watanzania wote tunaona nini rais anachokifanya. Ila sasa kutokana na hichi kifusi kilichokuwepo hapa, tunaiomba serikali ili iweze kuondoa hichi kifusi.
Katibu Tawala Mkoa wa Morogoro Bwana Clifford Tandari amestaafu utumishi huo kwa mujibu wa sheria, huku akiwataka watumishi katika idara hiyo kutoa ushirikiano kwa viongozi wa juu.
Ongezeni umoja, rasi ajaye mpeni ushirikiano. Mamlaka itamteua, mpatieni ushirikiano kama mlivyonipatia mimi. Francis huyu tumepiga kazi sana. Aliniuzia mbwa pia. Mbwa Matalila atakosha hivi. Mbwa mmoja umetuuzia na akili sana. Tunajaribu kumpa dawa za usingizi asinzie ili tumhamishe.
Ni furaha na pia tunasikitika kwa sababu kiongozi yeyote mnapokaa naye vizuri kwa utu wa kawaida ina maumivu yake, lakini pia tunafurahia na kusherehekea maisha yake na utumishi wake. Amekuwa ni kiongozi ambaye ni wa karibu, ambaye hajivunii cheo chake, ambaye anamsikiliza kila mtumishi aliyekuja mbele yake na ana utaratibu wake wa kutatua tatizo lolote. Ni kiongozi ambaye ana matamanio ya kumuona kila mtumishi katika meza yake na nafasi yake ya kazi anafanya kama akipewa nafasi. Na kweli ametupa nafasi. Kila mtu aliyekuwa naye ameweza kumsaidia kwa kadri anavyoweza.
Mwisho wa HABARIZASAA kwa sasa, kipindi cha Hawavumi Lakini Wamo kinaendelea.